Wakakubali Uislamu. Siku ya kwanza alhamdulillah, Allah alijalia tukapata watu wanne, wadada watatu na kaka mmoja. Siku ya pili tukapata kaka mmoja jana. Leo siku ya tatu tumepata kaka mmoja yuko tayari kuingia kwenye Uislamu kwa muda huu wa sasa. Kwa hivyo inshallah tutaweza kumsilimisha, na baada ya kumsilimisha basi itakuwa ni kalimatu shukri na kuweza kuwaaga kwamba leo imekuwa ni mwisho wa muhadhara. Tungetamani sana kuweza kuendelea na wengi pale Waislamu, Wakristo wakasema kwani muendelee, lakini kidogo kwa sababu ahwali hatuwezi tukaendelea. Lawa kama tungeweza tungeongeza hata kama siku mbili zikawa siku tano ama wiki moja, lakini kwa sababu ya baadhi ya dhurufu inakuwa ni mtihani, hatuwezi tukaendelea kwa sababu ya hali ya mwili kidogo ina mtihani, hali ilivyo iko chini. Kwa hivyo tamsilimisha, kisha tapisha ustadhi wangu atuweka kalima shukri ili tuweze kuaga inshallah. Ndugu, unasema unaitwa nani?
Naitwa Dennis Mutua Kilonzo.
Nani?
Dennis Mutua Kilonzo.
Dennis Mutua Kilonzo. Unasema uko tayari kusilimu.
Niko tayari.
Tayib, sasa kuwa Muislamu ndugu yangu ni maneno ambayo utayatamka, na maneno haya utayatamka kwa lugha ya Kiarabu, kisha baadaye tutayatamka kwa Kiswahili ili uelewe ni kitu gani ambacho unakitamka. Na hakuna dharura. Uislamu ni dini nyepesi sana, tena dini nzuri inayomweka mtu kwenye maadili tofauti sana. Karibu sana, ni dini ya mitume na manabii wote, na Mungu ameridhika watu wawe Waislamu. Tafadhali pia wewe amekuchagua, mshukuru Mungu kwa kupata neema hii, kwa sababu sio kitu ambacho labda ungekijua isipokuwa pale Mungu akujulishe. Sawa?
Nilikuwa naipenda.
Ulikuwa unaipenda.
Kitu moja kama sisi wa Kristo hatukai vile kama dini yenu ya Waislamu vile mnaishi.
Ndio. Ndio.
Huwa nyinyi mtu akiwa na shida huwa mnamsaidia, lakini sisi kama Wakristo ukisaidia mtu leo, kesho unaenda kusema kila wakati umemsaidia.
Ndio. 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 Subhanallah.
Ama wengine hawezi kusaidia, lakini Muislamu hawezi acha mwenzake akiwa na shida.
Naam. Ndio. Allahu Akbar.
So hiyo ni kitu moja.
Naam.
Hata tukirudi kwa Biblia tusema mwenye ana mbili apee mwenye ana mmoja.
Ndio. Ndio. Naam.
So hiyo mnafuata, na ndio iko katika Biblia na ilinifanya mi nikate kauli kuwa Muislamu na niamue kuwa Muislamu.
Takbir. Waislamu takbir. Wallahi ni sifa nzito sana, sababu sio sifa yetu, ni ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sifa ya kutoa. Bali Allah subhanahu wa ta'ala ametaja ndani ya Qur'an katika asnafu thamania ambao wanafaa kupewa zaka. Wanazuoni akasema hata mtu ambaye ni jeuri anafaa apewe ili aweze kuona usawa, afate usawa, aache ujeuri. Je, mtu ambaye hana jeuri? Sasa ndugu yetu amependa Uislamu kwa kuona matendo yetu, ili kwetu ni fahari, alhamdulillah, na tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hili. Kwa hivyo karibu sana ndugu yangu katika Uislamu. Sahihi utatamka haya maneno, sawa?
Sawa.
Nyosha kidole hiki kimoja. Hiki kidole kunyosha hivi ni ishara ya kukubali Mungu mmoja, sawa? Asema bismillahi arrahman arrahim, ashhadu an la ilaha
Bismillah Ar-Rahman Rahim. Ashhadu an la ilaha
ilaha illa Allah wa ashhadu
illa Allah wa ashhadu anna
anna Muhammadan Rasulullah.
Muhammad Rasulullah.
Nakiri kwa moyo na kukubali kwa ulimi ya kwamba hapana mola apaswaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mungu mmoja.
Nakiri kwa moyo na kukubali kwa ulimi ya kwamba hapana mola apaswaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mungu mmoja.
Nakiri kwa moyo na kukubali kwa ulimi
Nakiri kwa moyo na kwa kukubali kwa ulimi ya kwamba Muhammad
ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Kwa hayo maneno ushakuwa Muislamu. Waislamu takbir, takbir. Karibu sana katika Uislamu, na ni dini yako ya asili. Watu wote wanapozaliwa, hata mtoto mdogo anazaliwa kwenye asili ya Uislamu, kisha baada ya hapo tu basi mzazi wake ndiye anambadilisha, anatoka kwenye Uislamu. Ulikuwa unasema unaitwa nani jina kabla?
Muislamu haruhusiwi kumuita mtoto wake Mateso, naona Mashaka, naona kuna majina ambayo sio mazuri, na jina ambalo hulijui maana yake huwa huwezi jua aliyeliita hilo jina linakusudia nini. Ndio maana tunasema mtu akisilimu apewe jina ambalo litakuwa ni zuri la kujulisha kwamba ni Muislamu, sawa? Kwa hivyo kabla ulikuwa ukiishi na Waislamu, labda unakumbuka majina ambayo labda unayapenda na unapenda kuitwa jina gani labda?
Mwenyewe nilipenda kujiita kama ni Ibrahim.
Ibrahim. Mashaallah, barakallahu fik. Takbir. Tumepata Ibrahim wangapi? Wawili. Kwanza juzi tupata Ibrahim na leo tumepata Ibrahim. Wa jana ni Yusuf. Yuko pale Yusuf. Ibrahim yuko pale. Ibrahim mwenyewe yuko hapa. Karibu sana ndugu yangu katika Uislamu, na nafikiri imamu wetu huyu hapa. Sawa? Wewe kabla utoke atakuelekeza taratibu ambazo kwa ukija pata masomo kidogo kidogo, kwa sababu muhimu ni kwamba madhali ushajua Uislamu unahitajika usome. Waalaikum salaam. Niite Shaaban. Akiridhika yeye mwenyewe akiridhika. Haina shida, anasema amekubali. Barakallahu fik. Haya, kwa hivyo inshallah Waislamu, wallahi hii kazi sio nyepesi, na ni kazi ambayo inaenda kwa takdiri ya nani? Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa cha msingi nitapowasikia tu ndugu yangu, alafu nirudi ustadhi kidogo atoe nasaha mbili tatu, kisha tuweze kuagana inshallah. Tuwe na subra kidogo. Ndugu yangu, madhali umeingia kwenye Uislamu, nimekuelekeza mahali kwa nyumba ili ujue Uislamu, mwalimu atakuelekeza njia ya kufanya, utaanza kusoma, jibidishe wewe kupeana time yako sasa na uweze kuisoma dini ya Allah. Waislamu watu hapa, nikiona kanzu mbili tatu inshallah, tafuteni kanzu tatu mwazawadie ndugu zetu inshallah. Barakallahu fikum. Sisi tuko katika misafara, tukija tunabeba baadhi ya kanzu ambazo zinatusaidia kwenye msafara. Kwa hivyo kama mko nazo inshallah muweze kuwasaidia ndugu zetu. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salaam.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kwanza nashukuru sana kwa wale Waislamu waliojitokeza kwa muda wa siku 3 ambaye tumekuwa na nyinyi hapa kwa ajili ya da'wa, na neema kubwa imepatikana, kwani kuongoza mtu mmoja na ukapata kanzu na akaingia katika Uislamu, tunaambiwa ni bora kuliko ngamia 5 wekundu wakati huo. Sasa watu wangapi? Watu 6 wamesilimu sasa, alhamdulillah, kwa muda wa siku 3. Ni neema katika neema za Allah. Leo tukimaliza mkutano, Wakristo wenyewe wanasema hapana, msiondoke, mkutano mzuri, mafunzo mazuri, endeleeni kukaa. Yaani wanaomba mkutano uendelee, Wakristo wenyewe. Lakini kama vile ustadhi alivyosema, inakuwa ni mtihani, kwa sababu tungependa sana tuendelee, na si hapa tu, kuna sehemu ambayo tumepata habari zake ni nzito, ambayo Waislamu wapo, kuna msikiti lakini imekuwa ni mtihani. Mbitini hapo mbele kidogo kuna msikiti umejengwa, lakini kufikia sasa imekosekana Waislamu wa kufanya ibada ndani ya msikiti, hawapo, msikiti umefungwa. Kulikuwa na ndugu zetu wa Tablighi walipita pale siku 3, msikiti umepigwa kifuli, ikabidi wafunje kuingia ndani, wakaa pale for 3 days, hakuna mtu anamuona, wanajaribu kutembelea Waislamu. Wakati wanaondoka wakanunua kufuli nyingine, wakafunga, wakaondoka. Mbitini hapo mbele cha huyo imejengwa, ni msikiti umejengwa, hauna watu wa kufanya ibada. Sasa inakuwa ni mtihani mkubwa. Kundi kama hii ndio sisi ambaye sehemu kama zile tunafaa kwenda kwa ajili ya kupelekea watu dini, kuwapeleka msikitini, watu waendelee kufanya ibada. Lakini inakuwa ni mtihani sisi wenyewe kukaa Kitui imetushinda. Yaani tuko na hamu tuendelee na dawa, tuko na hamu muadhara uendelee, lakini imetushinda. Sababu gani? Ile gharama ambayo tumekuja nayo imekwisha, tufanyeje? Sasa Kitui Waislamu ni wengi, imetushinda kusurvive. Je, kwenda kijijini Mbitini, kwenda Kawani, tutaweza kweli? Inakuwa ni mtihani, inakuwa ni mtihani mzito. Kwa hivyo insha Allah taala ni kazi nzuri, ni kazi ya kujitolea,